Kuridhishwa na matokeo ya leo?
Magoli yanapiga lakini kule tumeenda kuwapiga goli
Mjengee heshima ugenini.
Yanga anafunga ugenini. Zaidi ya shirikisho kafungwa mechi tu.
Moja
Mechi zingine zote tumekanda.
kwa kanda zote
Watu wa Mbeya tunasema hivi,
Naona umeshikilia koti hilo bwana.
Hili ndio tipoti la nyama. Tumemkanda hapa mtu aliyokuja huyu, tumemkanda tayari, ameondoka kwao. Alikuja analeta uchawi, uchawi hauchezewi nje ya uwanja, unachezewa ndani. Leo Yanga tumethibitisha hivyo kimataifa. Asante.
Kwa jina naitwa Thomas Danio. Napenda kuambia ndugu washabiki, Yanga hii Yanga ilibidi ikacheza ligi kuu Uingereza, sio hapa. Yanga mnaionaje wanangu? Yanga hii hapa umeiona, tumeenda ugenini tumemkata mtu mbili leo. Uwanja umeinama, nasema uongo kweli wanangu? Wewe, kwa hiyo tunaomba mwakani Simba ajipange, atuache hata kimoja. Tunaenda ligi kuu, tunasafisha FA, tunasafisha, tukutane fainali hapa, tunaleta kombe.
Sasa hapa ndio International Mwalimu Nyerere International Airport itakuwa kando watu wana sisi burudani simbilizi, akienda uwanja wa ndege ataenda anakamatwa, anaonekana ni kibaka. Unajua lazima tuseme ukweli, maana mpaka sasa hivi raia wote wanaona hapa, hata mimi rais wa raia wote Tanzania sijaelewa kinachoendelea. Yule bwana kadukuliwa kweli mweupe, lakini sasa kwa taarifa zinazokuja mpaka mimi mwenyewe rais wa sijaelewa, zinakuja taarifa hivi tunajiuliza watu wote, hivi kuna askari gani au daktari gani kathibitisha wale mabwana wamekufa kiume? Mimi sielewi, nasikia amekufa kiume au kufa kikiume kukoje na kufa kikikekike kukoje? Yule daktari mtumiwa acha sasa tuendelee. Sasa naomba Mama Samia atoe taarifa, uwanja wa ndege wanakwenda Yanga tu, wala simbilisho. Wazururaji wote wakamatwe. Huyu bwana mzururaji hivi kaenda Moroko, kaenda kudanga, karudi na nini?
Sio wengine. Baada ya nusu kinachofuata ni nini?
Fainali baba. Kombe. Yaani sisi hata fainali yenyewe hesabu. Unasikia? Fainali hesabu na hesabu kombe moja kwa moja.
Fainali hesabu.
Imeisha. Na yeye ndio tayari ndio tumemaliza. Kijiji kilikuwa hiki hapa. Kijiji kilikuwa hiki hapa. Marumo wetu Marumo. Hata Marumo wapi na wapi? Marumo gala.
Kamtoa Mwarabu. Kamtoa Mwarabu.
Kamtoa Mwarabu. Mwarabu mwenyewe kaisha. Mimi mwenyewe nilikuwa namtamani sana yule. Ila namshukuru Mungu kwa kuwa kajileta mwenyewe. Inshallah. Kwa sisi tunamshukuru Hamza zitamuuza. Hamna kingine zaidi ya hicho. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya inshallah. Mwarabu kakimbia mwenyewe. Tulimtafuta ila akakimbia. Ila sisi kama sisi. Inshallah kwa Mungu alichotujalia ndio uwezo wetu. Kwa hiyo kesho hakukaliki. Kesho Jumatatu hamna kazi.
Yanga tupo Simba kazini.
Hao ni
Umesahau.
Wala sio tu fainali.
Babu zetu wako kaburini ambao wameandaa timu hii Yanga, wameandaa Yanga kwa ajili ya furaha hizi. Sasa hivi wako mbele za haki. Leo hii sisi wajukuu, vitukuu, vilembwe tunasherehekea hichi. Hii ni zawadi kwao. Mwenyezi Mungu arehemu kwa aliko.
Wanaobeza hii michuano, wanaobeza wanasema mara
Unajua wale wanasema hivyo, yani maneno ya kukosa. Yaani mtu akikosa, unajua nadhani wewe ni kijana ndugu mtangazaji. Ile zamani kabla ukiona amekataa unasema mbaya, mbovu. Unaona, lakini baada ya kukosa. Lakini ukishafanikiwa kama umekubali, umepeleka barua, sio umepeleka mahali, unaona bana, mwanangu ile fiskali hapa. Lakini ukikosa unaanza kuponda, ndivyo wanavyofanya
Kwa Simba wamekosa.
Simba amekosa vyote. Simba amekosa ligi kuu Tanzania bara. Simba wamekosa katika michuano ya kimataifa mwaka wa nne Wanne wanaishia robo finali, yaani mkataba wao unaishia robo finali.
Robo finali.
Kituo chao, kituo chao.
Password ya Anayo Chama.
Kituo chao. Sema ndo kituo chao robo finali.
Miaka yote fuatilia. Miaka yote password ya kutoendelea ipo kwa Chama na Kapombe. Unaona bwana, hiyo ndio gundu ambalo liko pale. Sasa basi wakitaka kufanikiwa watutafute sisi Yanga tuwaambie.
Yaani muwakilishe.
Nusu nusu tunafukaje?
Jambo la kwanza ili washinde wavae jezi za njano na kijani.
Password anayo nani kweli? Password ya nusu alikuwa nayo nani kweli?
Anayo Engineer Hersi ambaye ni rais wa klabu ya Yanga. Rais Mkoni.
Huyo mashabiki wa Yanga, wanachama wa Yanga. Uchaguzi hatuhitaji tena kwa sababu uchaguzi, hiyo gharama ya kuendelea uchaguzi kwa tununue mchezaji.
Ndio.
Rais wa Rais wetu wa kudumu ndio huyo huyo.
Yule yule.
Mpaka tuchoke, mpaka tuchoke. Injinia mpaka tuchoke sisi.
Uchaguzi hamutaki.
Kwa nini?
Demokrasia lakini.
Gharama Gharama ya uchaguzi ni bora anunue mchezaji.
Katiba inaeleza hivyo.
Bora tumchukue
Kwa sababu tutaupa uchaguzi, kampeni, tutamchagua injinia. Sasa tutafanya nini? Injinia endelea, leta mchezaji.
Na alipita bila kupita.
Sio kwamba furaha imewazidi.
Wala sio furaha. Hiyo gharama ni bora ukaenda kumsajili naye aje hapa.
Kuliko kugharamia uchaguzi.
Tunamleta hapa Neymar, tunamleta Mbappe anakaa pale.